Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo lingine la msingi napenda kukwambia leo, kukupa baadhi ya maeneo ambayo yapo ndani ya Qur'ani yanayoonyesha wazi wazi huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake kwa viumbe wake. Ili ulielewe hili, nikupe mfano tu. Wanadamu sisi tuna kawaida ya kubadilishana majina pale tunapokoseana. Unaweza kuona mtu kakosewa na mwenziwe akamwita jina lisilofaa. Tuchukue mfano, wakati mwingine hata mzazi anaweza akambadilisha jina mtoto wake kwa kumwita majina ya wanyama. Unaweza kusikia kama we paka, we kelbu, anabadilisha tu kwa lugha ya Kiarabu, lakini maana yake mbwa. Mtu anamuita mtoto wake mbwa. Kwa nini? Eti kwa sababu amemkera, amemuudhi, ndo anambadilisha jina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake ya dhati kwetu, hata tukimuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatubadilishi majina. Chukua aya hii. Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Anasema qul, ewe Mtume Muhammad, waambie waite hao, ya ibadi, enyi waja wangu. Hasemi enyi sijui kelbu, enyi paka, enyi waja wangu ambao mmefanya maasi sana, ndio asrafu, mmefanya maasi sana. Pamoja na kufanya sana maasi na kuharibu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na ruhma au huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, yeye Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo Mungu anasamehe madhambi yote, lakini eti sio umemuudhi, umeasi na akakubadilisha jina. Sisi tunabadilishana majina, tunaitana majina ya paka, sungura, nguruwe, ndio tulivyo. Mwenyezi Mungu ana huruma, tumkimbilie ili apate kutusamehe. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.